Siku ya leo tumekuwa na mkutano wa kufana pamoja na wahusika ambao ni stakeholders katika hospitali ya Mwingi Level 4 kuhusiana na chanjo ambao tunapeana sasa hivi ni kwa ajili ya kuzuia watu wetu COVID-19 ambao umekuwa ugonjwa umekuwa ukisambaa kwa haraka sana katika wananchi. Na siku ya leo tumepata kuhusika pamoja na kuhusisha wote ambao ni wahusika katika jambo hili, ndio tusaidiane na community kupigana na huu ugonjwa ambao ni COVID-19. Kulingana na venye kwa sababu tulianza hii chanjo tarehe 24 mwezi huu na itaendelea mpaka tarehe 6 mwezi wa pili. Lakini venye tumeanza, idadi ambayo tumepata imekuwa kidogo, ni kwa sababu kuna resistant nyingi sana katika community. Lakini wahusika ambao tumekuwa na wao tumejadiliana venye watasambaza ujumbe ambao ni hakika katika community, ndio watu wote wakubali kuchanjwa, kwa sababu chanjo hii inapeanwa kote nchini. Na Mwingi Central ni lazima watu wajitokeze kwa wingi ndio waweze kupata hii chanjo, ndio tupigane na huu ugonjwa. Ni kwa sababu tusipopata chanjo hii itakuwa sasa serikali imetumia rasilimali nyingi na watu wakose kuzitumia. Kwa hivyo ni vizuri tuwahimize watu wote katika Mwingi Central waweze kujitokeza kwa wingi, kwa sababu madaktari wanatembea katika kila eneo, ndiposa wakapate kuchanja watu. Na chanjo hii tunasema tunapeana kwa wale ambao wako na miaka 18 na kuendelea juu, ni kwa sababu ni wote ambao wako na kitambulisho. Lakini chanjo hii inaweza pewa hata wale watoto wako na miaka 12 na kuendelea. Lakini kwa sasa ni kwa sababu ya certificate ambayo tunapeana, ndio maana tunalenga wale ambao wako na vipande.